Bodi ya Kahawa Tanzania kwa kushirikiana na wadau na wazalishaji wa zao hilo wanatarajia kufanya mkutano utawashirikisha wadau na wazalishaji wa kahawa katika bara la Afrika. Mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Kahawa Tanzania Primus Kimaryo amesema mkutano huo unatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam mwezi Februari mwakani 2025.
Kongamano hili la 21 ambapo mara ya mwisho kufanyika Tanzania ilikuwa ni mwaka wa 2016. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee sana baada ya nchi yetu kufunguka, na kama mnavyofahamu Tanzania sasa uzalishaji wetu wa kahawa unaenda ukiongezeka. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kwetu kuona kwamba ni namna gani tunaileta tena dunia ya kahawa nchini Tanzania. Hivyo chama cha wazalishaji wa kahawa bora Afrika kwa jina la AFCA waliamua katika bodi yao kwamba mkutano ujao wa 21 utafanyika Tanzania, na mahali utakapofanyikia, bahati nzuri wamekubali kufanyia Dar es Salaam katika ukumbi wa JNICC. Kwa hiyo hii ni fursa pekee kwa wakulima wa kahawa na wadau wote wa sekta ya kahawa Tanzania kuonyesha ni namna gani tunavyoweza kupata masoko mapya. Ni fursa kwao kupatafuta masoko, kupata masoko mapya na kuonyesha kahawa zetu zote mbili ambazo zinazalishwa duniani za Arabica na Robusta. Kwa hiyo ni fursa pekee ya wakulima wetu kuongeza ubora wa kahawa. Tunaona hivi sasa kwamba bei za kahawa ni zinakuwa nzuri duniani, na hivyo Tanzania sasa tunapata fursa hii ya kupanua masoko yetu katika maeneo ambayo kwa yale masoko traditional yalikuwa hayafiki.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Bodi ya Kahawa Amir Hamza, bodi hiyo imeshawishi mkutano kufanyika Tanzania ili kutoa fursa kwa wakulima na wadau wengine wa kahawa kukutana na kubadilishana uzoefu kuhusu zao hilo.
Mkutano ule wa 21 unakuja kufanyika Tanzania mwezi wa pili tarehe 26 mpaka 28 kama mlivyosikia. Na fursa kubwa ambayo Watanzania tunayo hasa wadau wa kahawa ni kuleta kahawa zetu, kuleta utaalamu wetu wa kahawa, kuleta biashara zetu za kahawa na kuionyesha dunia. Maana katika mkutano huu watakuja kwanza wenzetu majirani wale nchi 11 kutoka bara la Afrika. Kutakuwa na wakulima na wazalishaji na wafanyabiashara kutoka nchi hizi, lakini pia wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali duniani ambao wanatafuta kahawa zenye ladha tofauti tofauti, wote watakuwepo hapa. Wenye kutengeneza mitambo watakuwepo hapa, wale wanaoongeza thamani watakuwepo hapa, wale wanaotengeneza wanazalisha mifuko, wanazalisha packaging material watakuwepo hapa, wale ambao wana mifumo ya kidijitali ya namna ya kufanya biashara ya kahawa watakuwepo. Yaani kila mmoja ambaye anashughulika na ulimwengu wa kahawa atakuwepo hapa Tanzania kwa siku zile tatu, na sio tatu, maana watakuja kabla, watakwenda kwenye coffee safari, watatembelea mashamba, maeneo mbalimbali, watakwenda kama kanda za kusini juu kule Mbeya, Mbinga, Mbozi, watakwenda Kagera, watakwenda Kigoma, watakwenda Kilimanjaro, watakwenda sehemu mbalimbali ambapo kahawa inazalishwa, na pia watakwenda kutembelea na mbuga za wanyama na mambo mengine.
Ni mimi Daniel Pasco, Mlimani TV, elimu kwanza.